Amen. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema 57 ya kitabu cha Yohana 60 sura ya 6, kadhalika kama vile Baba aliye hai alivyonituma mimi, nami ni hai kwa Baba, kadhalika naye mwenye kunila atakuwa hai kwa mimi. Mwenye kumla Yesu atakuwa hai kwa mimi. Ujumbe wetu, Yesu Kristo chakula cha kweli. Yesu Kristo ni chakula cha kweli. 66 mstari anasema, kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma. Kwa ajili ya hayo wengi miongoni mwa wanafunzi wake wakarejea nyuma, wasiandamane naye tena. 67 Basi Yesu akawaambia wale tenashara. Basi Yesu akawaambia wale tenashara, je, nanyi mwataka kuondoka? 68 Basi Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Simoni Petro akajibu, Bwana, twende kwa nani? Wewe unayo maneno ya uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa sana. Haya ndiyo maneno ya Mungu ambayo Yesu Kristo alikuwa akiendelea kujifunua kwa watu. Maana neno la Mungu linasema alikuja kwa walio wake, walio wake wakamkataa. Kwa hiyo Yesu aliendelea kujifunua kwa mambo makuu, kwa mambo makubwa ambayo alikuwa akiendelea kuyatenda. Hata kama mmenikataa, lakini zipo kazi ambazo zinatendeka, zipo kazi ambazo zinaonekana. Kwa hiyo Yesu akaanza kujifunua kwao. Hapa kwenye mistari hii neno la Mungu linasema alikuwa Kapernaumu, alikuwa ndani ya sinagogi kwenye mji wa Kapernaumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, haleluya. Watu wamekusanyika mle kwenye sinagogi lao, wanalisikia neno la Mungu. Kwenye mstari huo wa 57 anafika anawaambia, kwanza alikuwa anawaambia ya kwamba yeye ndiye mkate, atakaye kula huo mkate hataona njaa, hataona kiu, maisha yake yatakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa 57 anasema hakika sasa huo mkate ni mimi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Anawaambia huo mkate ni mimi, mwenye kunila mimi, atakaye nila mimi hataona njaa, atakaye nila mimi maisha yake yatakuwa na uzima, atakaye nila mimi maisha yake yatakuwa na furaha, atakaye nila mimi maisha yake yatakuwa na ushindi, atakaye nila mimi hataona njaa, atakuwa ni mtu aliyeshiba wakati wote. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wakatafakari wale waliokuwa mle ndani, wanapokea hilo neno, wanasikia hilo neno, wakalichunguza, wakaligeuza geuza. Huyu jamaa amesemaje? Huyu mtu amesemaje? Tunamjua ni mwana wa Yusufu, tena seremala, mtengeneza mbao. Yeye anasema tukimla yeye tutakuwa na uzima. Tunamlaje huyu mtu? Bwana Yesu asifiwe. Maneno hayo yakawa magumu sana kwao. Wakasema sasa, kwa kuwa amesema hivyo, neno la Mungu linasema sasa kwenye mstari wa 66 anasema wengi wakajikwaa kwa neno hilo. Kwa neno hilo wengi wakaanza kutafuta mlango. Walikuwa wamejaa ndani ya hiyo nyumba, ndani ya hilo sinagogi, wamejaa humo ndani, nafasi haikutosha. Wanasikiliza neno la Mungu, lakini kwa neno hilo ya kwamba mwenye kunila mimi, mwenye kunila mimi hataona njaa, wengi wakajikwaa, wakatoka kwenye jengo, wakaanza kuondoka, wakaanza kuondoka, wakaanza kuondoka, wakaanza kuondoka. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anatazama tu, Yesu anawaangalia tu.
Hajui, hawajui, anawatazama hawajui namna ya neno hilo jinsi ambavyo limekuja. Yesu akaanza kuwaangalia, anawaangalia namna wanavyoondoka. Ikafika mahala sasa akawatazama wanafunzi. Neno la Mungu linasema wanafunzi, akawauliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema hata wanafunzi nao walianza kuondoka, lakini aliwatazama wale tenashara akawauliza, je, nanyi mwataka kuondoka? Bwana Yesu asifiwe. Nanyi mwataka kuondoka? Ni wengi ambao walimwamini Yesu Kristo. Yesu alikuwa na wanafunzi wengi wengi. Ndio maana nasema kwa neno hilo baadhi ya wanafunzi, baadhi ya watu walioamini wakaanza kuondoka kwa neno hilo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akawaangalia tenashara. Haleluya. Akawauliza, nanyi mnataka kuondoka? Nami nikwambie ya kwamba wewe ni tenashara. Kuna tofauti kati ya tenashara na mwanafunzi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wanafunzi ni wengi wanaopokea, wanasema hebu ngoja tukae tusikilize huyu ni nani. Wanayakubali yale maneno na kuweza kuambatana naye na kuweza kutembea naye, lakini litakapokuja jambo gumu, litakapofika jambo gumu, oh, hawatakuwa pamoja naye, watamwacha. Hao ni wanafunzi tu ambao walikubali wakasema ngoja tuwe na huyu mtu. Lakini tenashara ni wale ambao wako bega kwa bega na Yesu, wakienda huku naye, wakitembea huku naye. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nawauliza, nimeona watu wengi wanatoka, nimeona watu wengi wanaondoka, nanyi mwataka kuondoka? Wakasema twende kwa nani? Kwako kuna maneno ya uzima. Hili ndilo neno lenye uzima. Hili ndilo neno lenye uzima. Ndilo neno linalotupa nguvu. Ndilo neno linalotuponya. Ndilo neno linalotuokoa. Anasema mwenye kunila mimi, mwenye kunichukua mimi, mwenye kuwa pamoja na mimi, mwenye kutembea na mimi, atakuwa na uzima ndani mwake. Atakuwa na uzima, wala hatateteleka, wala hatahangaika, wala hatosumbuka, maana anatembea na uzima. Ndani ya maisha yake kuna uzima. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Fungua Injili ya Mathayo sura ya 16. Mwenye kunila mimi hataona, hatosumbuka.
Mathayo 16.
Mathayo 16 anza mstari wa 13 uishie ule mstari wa 16.
Neno la Mungu linasema, basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipi,
Neno la Mungu linasema, Yesu akaenda pande za Kaisaria na Filipi,
akawauliza wanafunzi wake akasema,
akawauliza wanafunzi wake na kusema, akasema, karibu,
watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani?
watu hunena mwana wa Adamu ni nani?
Wakasema, wengine hunena huyo Yohana Mbatizaji,
Wakasema, wengine hunena huyu Yohana Mbatizaji,
wengine Eliya,
wengine Eliya,
wengine Yeremia,
wengine Yeremia,
au mmojawapo wa manabii.
au mmojawapo wa manabii.
Akawaambia, nanyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Akawaambia, nanyi mwaninena kuwa mimi ni nani?
Simoni Petro akajibu akasema,
Simoni Petro akajibu kwa mara nyingine tena, anajibu mtu huyu,
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Yesu akiendelea kujifunua kwao, wamekwisha mkataa. Tokea hapo aliposema mimi ni chakula cha kweli, hawa watu hawakuambatana naye tena. Kwa hiyo walibaki wanasikia tu Yesu amefufua, Yesu ameponya, Yesu ametenda hiki, lakini hawakuambatana naye tena. Bwana Yesu asifiwe. Walikaa mbali naye. Hata kama Yesu aliendelea kufufua na kuponya na kutenda mambo mengi makubwa, lakini kwa lile neno ya kwamba mimi ni chakula, mwenye kula mimi hatosikia njaa, hatohangaika, hatosumbuka. Hapa kwenye Mathayo 16:16 Neno la Mungu linasema ya kwamba nimesikia huko nje huko wanasema mimi ni mbatizaji, wanasema mimi ni nani, wanasema mimi ni nani. Akawauliza, ninyi mwanitambua ni nani? Mnanifahamu kama nani? Mnanitambua kama nani? Mnanichukua kama nani? Kwa nini mko na mimi? Bwana Yesu asifiwe. Hayo ni maneno ambayo alikuwa akiendelea akiwaambia wanafunzi wake wale tenashara. Wakasema tunasikia huko nje namna kazi zinavyoendelea, namna uponyaji unavyoendelea kutokea. Wewe unasema ni Yohana Mbatizaji aliyekuja, aliyerudi, maana Yohana alikwisha kufa. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unasema ni Elia, wewe unasema ni nani, wewe unasema ni nabii, labda ni nabii yule ajaye. Akawauliza, na ninyi je? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Akawauliza, na ninyi je, mnasemaje kuhusu mimi? Jamaa akainuka Petro anasema, hakika wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu ni chakula cha kweli. Yesu ni chakula cha uzima. Mchukue huyo Yesu. Kati ya vitu vyote ambavyo unaweza ukavichagua, kati ya vitu vyote ambavyo unaweza ukavichukua, kati ya vitu vyote ambavyo unaweza ukavipenda, hebu mpende Yesu. Tamani kuwa na Yesu kwenye ndoa yako, tamani kuwa na Yesu kwenye kazi zako, tamani kuwa na Yesu kwenye nyumba yako, tamani kutembea na huyu Yesu. Hebu mchukue huyu Yesu. Yeye ni chakula cha kweli, ataachilia chakula cha kweli ndani mwako. Ukitembea na huyu Yesu Kristo, yeye ni uzima, atakuwa mlinzi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanajitahidi kuweka ulinzi ndani ya maisha yao ili kwamba tu wasipate hasara. Na kama unataka kupata faida, hebu mchukue huyu Yesu. Yeye ni mwana wa Mungu aliye hai, ameachiliwa kwa ajili yako, ametolewa kwa ajili yako, ameachiliwa kwa ajili yako. Ukimchukua utatembea naye, atakulinda uingiapo utokapo, atakulinda, atakulinda, atalinda kazi zako, atalinda maisha yako, atalinda maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Neno la Mungu linasema kwa Wakorinto, anasema ya kwamba kwao wanaopotea neno msalaba ni upuuzi, lakini kwetu ni nguvu ya Mungu, lakini kwetu ni nguvu ya Mungu. Huyu Yesu aliyekufa juu ya msalaba, huyu Yesu aliyechukua mateso yako, huyu Yesu aliyebeba huzuni zako, huyu Yesu aliyechukua magonjwa yako, ni mtu wa huzuni nyingi, ni mtu wa sikitiko nyingi, ni mtu ambaye ulikuwa ukimwangalia hutamani tena kumwangalia, maana alibeba huzuni, ili ya kwamba we mwenye huzuni uishi tu, ili ya kwamba we mwenye hofu uishi bila hofu. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Mchukue huyu Yesu, ni nguvu ya Mungu, ni nguvu inayoweza kusaidia, ni nguvu inayoweza kukutoa kwenye magonjwa, ni nguvu inayoweza kukuponya, ni nguvu inayoweza kukuokoa. Mchukue huyu Yesu, utembee naye, ulale naye. Bwana Yesu asifiwe. Wengine wanasema ya kwamba oh, pesa moyoni, Yesu mfukoni. Pesa moyoni, Yesu mfukoni. Ndivyo walivyokuwa wale jamaa. Wakasema, huyu tunawezaje kumla? Huyu tunawezaje kumla? Yeye ni nani tumle? Ni nani? Haleluya. Maisha yako mwishie Yesu, maisha yako mwishie Yesu, maisha yako mwishie Yesu. Ujana wako, baba wako, ujana wako, maisha yako mkabidhi Yesu, mwishie huyu Yesu. Yeye ni mwana wa Mungu aliye hai, lakini anao uzima tele, anao uzima tele maishani mwako, anao uzima. Ukimwamini, ukimchukua, ukitembea naye, utaishi, utaishi na uzima, utatembea na uzima, na maneno yako yatakuwa yenye uzima, maana ndani mwako umo uzima, ule uzima unaoponya, ule uzima unaookoa, ule uzima unaofufua. Bwana Yesu asifiwe. Kwao wanaopotea neno msalaba ni upuuzi, lakini sisi ni nguvu ya Mungu, ni nguvu yetu. Huo msalaba wa Yesu Kristo ni nguvu yako mama, ni nguvu ya kukuinua, ni nguvu ya kukutoa kwenye jela, kwenye matatizo. Wapo ambao waliingia kwenye shida, wapo ambao waliingia kwenye magonjwa, walipouita msalaba, walipomwita Yesu kama uzima, Yesu akasimama, wala hakulala, wala hakulala, alisimama akawaokoa, akawaponya, akawatoa kwenye matatizo waliokuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Ni nguvu ya Mungu, ni msaada, ni msaada wetu, ni neema yetu. Yesu Kristo, Chakula cha kweli, kula chakula hicho. Watu wengi wanapenda kula, watu wengi wanapenda kula, hata mimi ninapenda kula, lakini katika vyakula vyote ambavyo unaweza kula, hebu mle Yesu, hebu mle Yesu. Watu wengi wanapenda kunywa, wanapenda vinywaji, vinywaji mbalimbali kama soda, kama nini. Okay, sawa, wengine wanapenda huko, wanapenda vinywaji vingine vikali, vinywaji vya kulevya. Wengine wamekunywa hivyo vinywaji, wengine wamekula hivyo vyakula, hivyo vyakula vimeleta shida ndani ya maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nafikiri kwamba niliwahi kukwambia yupo kijana mmoja alikaribishwa nyumbani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Alipokaribishwa kilikuwa kimeandaliwa chakula, chakula kizuri, chakula kitamu kimewekwa hapo. Lakini ngoja nikwambie, kupitia hicho chakula siku hiyo huyo mtu hakuwa na maisha tena. Alikula kile chakula, wakati anameza ile finyango ya nyama, ile finyango ya nyama ikaja ikakaa kwenye koo, ikatulia hapo. Oh Mungu wangu, nimenigwa, nimekabwa, nimekabwa, nimekabwa. Wakati anapiga kelele, wakamchukua, wakambeba, wakampeleka hospitali. Madaktari wakaanza kufanya ili ya kwamba kuokoa maisha yake. Lakini nikwambia kwamba ile finyango aliyoimeza, ile finyango aliyokula, akaishiwa na pumzi, akafa pale pale, akawa amekufa. Kipo chakula ambacho unaweza ukala kikawa ni chakula kibaya kwenye maisha yako, kikaleta matokeo mabaya. Oh, ukaishiwa na maisha. Oh, ukaishiwa na maisha. Bwana Yesu asifiwe. Kipo chakula kinaitwa chakula cha mauti, lakini watu wengi wengi wamekuwa wakiota wanapokuwa wamelala, wanakaribishwa kwenye sherehe, wanakula vyakula. Bwana Yesu asifiwe. Na vyakula hivyo baada ya matokeo, baada ya anabadilika, mnamuona tu mnashangaa, hivi amekuwaje? Ah, kipo chakula ambacho alikula. Huyu mume wangu amekuwaje? Ah, kuna chakula alikula kule. Huyu mume wangu amekuwaje? Kuna kinywaji alipewa kule. Ndio maana siku hizi, siku ya leo, hao hataki kula chakula cha familia. Kipo chakula alichokula kwa familia ile. Bwana Yesu asifiwe. Oh, mchukue huyu Yesu, kula chakula hicho, chakula cha uzima. Yesu ataondoa kila chakula kilicho kibovu ndani ya maisha yako. Yesu atakitoa, Yesu atakitoa, maana limeingia neno lenye uzima, neno lenye afya maishani mwako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Mchukue huyu Yesu, mchukue huyu Yesu, yeye ni uzima. Twende kwa nani? Twende kwa nani? Watu wengi wanapopata shida wanawakimbilia watu, wanawakimbilia watu wakitafuta majibu kwao, wakitafuta majibu kwao, wakitafuta kupona kwao, wanawakimbilia watu, wanakimbilia kazi zao, wanakimbilia mambo yao. Wamepata shida, lakini bado hawataki kumwamini Yesu, bado hawataki kumweleza huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Yesu akawatembelea Martha na Mariamu nyumbani kwao, lakini liko jambo ambalo lilitenda pale, lakini kulikuwa kuna kusudi ambalo kwa nini alikwenda pale. Bwana Yesu asifiwe. Alipowatembelea mtu mmoja ndani ya wale, akajua ya kwamba huyu aliyeingia humo nyumbani katika wageni wote ambao nimewapokea, huyu sio mgeni wa kawaida. Kwa hiyo alipofika pale nyumbani kwa Martha na Mariamu, neno la Mungu linasema, oh, Martha hakutoka kwenye miguu ya Yesu, akatulia hapo, akakaa hapo, akamsikiliza Yesu. Amebeba ujumbe gani? Ameleta nini hapo? Ameleta nini? Lakini neno la Mungu linasema mwingine alikuwa akihangaika, mwingine alikuwa akitafuta, mwingine alikuwa akifanya hiki, akifanya kile, akifanya kile. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akishaingia kwako, hebu tulia, mwachie Yesu, mwachie ndoa yako, mwachie watoto wako, ili aweze kutenda, ili aweze kufanya yale mambo yaliyokushinda yeye anafanya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hofu ya watu wamejifungia ndani, wamekaa ndani, wamesema huko nje siku tutakapotoka, oh, vichwa vyetu ni halali yao. Wakaamua kukaa ndani, wanawaogopa watu, wakajifungia milango, wakakaa humo ndani. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akawaona, akatua ikiwa milango imefungwa, akaingia ndani mwao, akawaambia amani iwe kwenu. Hawakuamini. Walipotazama hivi ni Yesu anawaambia amani iwe kwenu.
Kwa nini mko humo? Kwa nini mmejifungia namna hii? Amani iwe kwenu. Watu wengi wanakufa kwa hofu. Watu wengi wanakufa kwa hofu. Toka kwenye hiyo magereza, toka kwenye hiyo hofu. Hofu inaweza ikawa ni gereza, hofu inaweza ikawa ni kaburi. Unahisi kama unakufa, unahisi kama unazikwa, unahisi kama unapelekwa malaloni. Yesu Kristo chakula, chakula cha kweli, amshe maisha yako, abebe maisha yako. Mkabidhi huyu Yesu, mkabidhi familia yako, mkabidhi kazi zako, mkabidhi huyu Yesu. Anaitwa mwanaume wanaume, Yesu simba wa kabila la Yuda. Hakuna neno gumu la kuweza kumshinda. Alifanya mambo makubwa wakashangaa, aliwafufua watu wakashangaa, aliwaponya magonjwa ambayo yalikuwa ni magonjwa yasiyotamkika. Yesu akawaponya wakashangaa, wakasema hivi ni kweli huyu anaweza akawa ametoka kwa Mungu. Oh, walimkataa, lakini kwa kazi zile ambazo aliendelea kutenda. Nami ninasema ya kwamba zipo kazi ambazo unaweza ukafanya, unaweza ukafanya wewe, unaweza ukafanya watu wakajua ya kwamba hakika tunaye Mungu, hakika tunaye Mungu, hakika tunaye Mungu duniani, kwa kazi ambazo unatenda, kazi za kumpa Mungu utukufu. Haleluya. Lakini neno linasema walimkataa. Inawezekana unaweza ukakataliwa, unaweza ukapingwa, ukakataliwa hata na ndugu na marafiki na jamaa zako wanaweza wakakukataa, lakini huyu Mungu hajakuacha, huyu Mungu hajakuacha, huyu Mungu hajakuacha. Yuko pamoja na wewe, yuko pamoja na wewe. Anawauliza tena shala, je, na ninyi mnataka kuondoka? Twende kwa nani? Kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna uzima, kwa Yesu kuna uponyaji. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa miguu yako wakati tunamaliza ibada hii. Huyu Mungu wa neema, huyu Mungu wa baraka, huyu Mungu wa uzima asimame na pamoja na wewe, akutendee siku ya leo, siku ya leo. Muone Bwana akifanya kitu, muone Bwana akitenda kitu. Kwa imani hii inatosha kabisa, kwa imani hii inatosha. Twende kwa nani? Kwako kuna uzima. Watu wengi wanawaendea waganga wanapokuwa wamepatwa na shida, lakini wanapotaka kuendelea mbele zaidi wanakwenda kuuliza ni nini, ni shida gani, ni tatizo gani, twende kwa nani? Wanasema twende kwa nani? Kwako kuna uzima. Twende kwa nani? Hatuna pa kwenda, kwako kuna uzima Bwana, hatuna pa kwenda, ni kwako tu, ni kwako tu. Mwambie huyu Yesu afanye jambo, atende jambo. Watu wengi wanakufa kwa hofu, wanakufa kwa woga. Ukishampokea Yesu, Yesu anaishi na wewe, Yesu anatembea na wewe. Hakuna neno gumu ambalo litamshinda kwenye maisha yako. Yesu ataweza kusimama na wewe, Yesu ataweza kutembea na wewe, Yesu atakulinda na kukuponya na mabaya yote na kila mshale na kila namna ambavyo inaweza kawa wametega hata kwa mitego yao, lakini Bwana ataweza kukupitisha kati yao, utapita. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atatenda jambo, atatenda jambo mamangu, atatenda jambo. Alifanya mambo mengi sana, alitenda mambo mengi kwa watu mbalimbali. Hata kwako anaweza, hata kwako anaweza kutenda.
Nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, moyo wangu wakutamani Yesu, nina haja nawe, moyo wangu wakutamani Yesu, nina haja nawe,
Nina haja nawe Yesu, nina haja nawe, nina haja nawe Yesu, nina haja
nina haja nawe, moyo
wangu
wangu wakutamani Yesu,
nina haja,
moyo wangu
moyo wangu wakutamani Yesu, nina haja,
nina
Mwambie Bwana asubuhi ya leo atende jambo juu ya maisha yako.
Nina haja nawe.
Yeye ni uzima, yeye ni uzima. Ataachilia uzima kwenye ndoa yako, kwa watoto wako, familia yako, elimu yako, kipawa chako.
Moyo wangu, moyo wangu wakutamani Yesu, nina moyo wangu, moyo wangu wakutamani Yesu, nina mimi na haja nawe,
Yesu ataachilia uzima. Ni chakula cha kweli, ni chakula cha kweli. Atakuponya, atakutendea jambo, watu watashangaa, imekuwaje, imekuwaje? Yesu chakula cha kweli. Nina
na wewe, na wewe, mimi nina haja nawe, na wewe Yesu,
haja nawe Yesu, nina
moyo wangu wakutamani,
Yesu
moyo wangu.
moyo wangu wakutamani, Yesu nina haja nawe.
Tuna haja nawe ewe Yesu. Yesu atende jambo juu ya maisha yako. Muone Bwana siku ya leo, uone uzuri wake siku ya leo, asubuhi ya leo, siku ya leo iwe njema juu ya maisha yako. Bwana atende jambo. Hebu mwambie Bwana, mwambie huyu Yesu, mwambie huyu Bwana afanye jambo, atende jambo juu ya maisha yako. Yeye ni chakula cha kweli, yeye ana uzima, yeye anaweza kuuisha kila chochote ambacho kimekaa vibaya, kimekufa kwenye maisha yako, kimechukuliwa, kimeibiwa kwenye maisha yako. Bwana anaweza kukurudishia, atakurudishia afya yako, atakurudishia afya yako, atarudisha watoto wako, ndoa yako, atarudisha kila kilichochukuliwa. Baba wa mbinguni, wewe ni Mungu, unaweza, unatosha. Kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, Mungu tunakushukuru, tunasema asante Bwana, asante Mwokozi kwa neno lako Yehova Yesu Kristo, wewe uliye chakula cha kweli. Tunaomba Yesu asubuhi ya leo, achilia Yesu nguvu yako, achilia nguvu yako Bwana. Oh Yesu Kristo, inua watu wako, ponya watu wako, gusa watu wako kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila chakula ambacho walikula watu wako, chakula cha mauti, chakula cha mauti, chakula cha mauti, Yesu, Yesu, badilisha, badilisha, badilisha maisha ya watu wako, maisha ya wana wako, maisha ya watoto wako, kwa damu ya mwana kondoo. Walio wagonjwa wapokee, wapokee uzima, wapokee uzima. Hicho chakula kikaponye, hicho chakula kikaponye, kikawishe maisha yao kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo. Damu inenayo mema, damu inenayo uzima. Achilia uzima, achilia nguvu, achilia afya, kwa achilia nguvu kwa jina la Yesu, kwa baba yule, kwa kaka yule, kwa kijana yule, kwa binti yule, kwa jina la Yesu. Gusa maisha yao, ponya maisha yao, gusa Yehova kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe ni Mungu, wewe ni Bwana utendaye mambo ya ajabu. Linda kanisa lako, tunze kanisa lako kwa jina la Yesu. Neema yako Bwana iwafunike mmoja mmoja kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila hofu, kila hofu, kila woga kwa jina la Yesu. Hatuna hofu, hatuna woga tena, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Wewe nguvu yetu na msaada wetu, hakuna mwingine aliye kama wewe Yehova. Simama na watu wako, tenda maajabu Bwana, kwa jina la Yesu. Tuna haja nawe siku ya leo, asubuhi ya leo Bwana, ukatende, ukajibu mahitaji yao, ukajibu maombi yao, ukasimame nao Bwana, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na neno hili ewe Bwana, neno la uzima, neno lenye nguvu, neno lenye afya, likawainue watoto wako, likawaponye wana wako, kanisa lako, kwa jina la Yesu. Ninaomba nikiamini Mwokozi wetu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Bwana akubariki.
Haleluya, makofi hayatoshi kwa Yesu wetu. Shangilia Mungu kwa vigelegele na makofi mazuri. Asante Mungu kwa neno la uzima. Yesu ni chakula cha kweli. Yesu ni chakula cha uzima. Roho zetu zinamhitaji Yesu, zinahitaji hiki chakula cha uzima.
Ndio ujumbe wa leo, na Mungu akubariki mchungaji. Mungu akubariki kwa neno la leo jema sana. Asante kwa waliofika. Kama kuna matangazo, naomba nimkaribishe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.